Karibuni wadogo zangu katika kasri ya Mkojani. Na pia niwapeni pole kwa safari ya kutoka Kampala mpaka Tanzania, ni mbali.
Asante kaka.
Na pia niwapongeze wadogo zangu kwa kuweza kumaliza masomo yenu salama. Hamkuntia aibu. Watu walikuwa wakiongea wanafamilia wale wadogo zake Mkojani, sijui kama watamaliza masomo salama, lakini mmesoma mpaka mmemaliza kuanzia A level mpaka O level hadi high level. Ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu hicho. Lakini pia nataka tuzungumze mawili machache mke wangu. Munira na Farahati hapa ni kwao na tayari wameshamaliza masomo, sasa wamekuja kuishi katika kasri ya Mkojani. Lazima tuwape principles za kuishi katika jumba letu la kitajiri. Kijiji kizima hii ndio nyumba peke yake ni choo cha kukaa. Watoto wanajisaidia kama chuchumaa, lakini hapa peke yake ndo tuna choo cha kukaa. Hivyo basi, kipindi kile wakati mnasoma mlikuwa mnakuja mwezi mmoja matuition, mara kwenda Dar es Salaam, kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, lakini sasa hivi ndo mmerudi, hakuna safari yoyote hapa. Kwa hiyo lazima mjue kwamba kaka kitu gani hapendi na kitu gani anakipenda, au sio bwana?
Kweli mume wangu.
Kikubwa ndugu zangu ni kuniwekea heshima kama mlioniwekea masomoni. Kijijini kwetu hapa kuna mambo ya hovyo. Kuna watu wanajifanya mabrother men, hao wananunua suti shilingi 15,000. Suti zinakuwa za njano hizo, furana ya njano, kijipensi cha njano. Basi hizo suti zinavaliwa siku ya ngoma ndo zinavaliwa fulu, lakini kama si hivyo unakuta leo kafua kifurana chake kakianika, kesho kavua kijibukta, alafu hao kuvaa suti hizo ndo wanakunywa wanzuki zile pombe shilingi 200.
Wanzuki?
Inaitwa wanzuki hiyo. Ukiifungua inajipiga mruzi hiyo, psss. Yaani kama paka anasonya. Kijiji cha kishenzi kabisa hiki. Kijiji cha hovyo sana hiki. Lakini pia wadogo zangu, kuna muda mwingine ukiwa na mali lazima unaongea kufuru bwana. Sie tuna hela. Hela tunayo. Hatutakiwi kubabaishwa na mwana kijiji yoyote. Utakuja kuolewa na mwanamume asubuhi anakunywa chai na miogo. Miogo anakula binadamu, miogo anakula nguruwe bwana. Asubuhi mtu anakula miogo, usiku miogo kama nguruwe. Nyinyi lazima muolewe na wasomi wenzenu ambao wanakunywa chai na chapati, au masoseji, kuna kuwa na mafuta, masiagi, manini. Ndio maana ya kuwa watoto wa Mkojani. Kwa hiyo wadogo zangu, msije mkadanganywa na wanywa wanzuki, pombe za shilingi 200 200, pombe za kijinga. Tulieni mje kuniveka nguo kaka yenu. Mmesoma kijiji chote hiki, hakuna hata mtu mmoja anawafuata kwa elimu. Wewe Farahati mdogo wangu umesoma masomo ya kidaktari. Tulia, ukipata kazi katika mahospitali huko uje kupata mwanaume daktari mwenzio, hata kama nimepatwa na jipu sehemu za siri, shemeji yangu ananitumbua, hiyo ndio raha yangu bwana. Lakini wewe pia naye Munira, utulie uje kupata mume huko uliko apply kazi, kuna mambo ya Tera Bank, kwa kuna madirisha yale kuchukua chukua hela za watu nini, utapeli utapeli tu pale, mambo ya benki, watu wa benki sio waaminifu. Mambo yenu mliosomea hayo ya benki hayana uaminifu hata kidogo. Watu wa benki walivyo wanataka uamini wao. Unapeleka milioni 10 lakini wao peni tu wameifunga na kamba, hawakuamini wakati peni inauzwa 500. Kwa hiyo bwana, nataka utulie kule ndio upate mume mfanyakazi mwenzio wa benki. Familia yangu, wadogo zangu mmeolewa na wasomi, au sio bwana?
Kweli mume wangu.
Kwa hiyo naye pia utaishi vizuri na maifi zako, hawana tabu na wasomi hao.
Mume wangu mimi nimewapokea na najua saizi nitakuwa nao muda mrefu. Kwa kikubwa tu ninachowaomba, maadili waliokuwa nayo mwanzo kipindi ambacho wanakaa muda mfupi ndo wayaendeleze kwa sasa zaidi na zaidi ili wasitutie aibu.
Hawa tayari wana maadili mema hawa. Kama hujui Kiingereza watoto wana dictionary hao. Watakuwa wanakufundisha, unajifundisha dictionary na nini pale, na unakuwa uko bulbul, unajua Kiingereza. So unakaa tu hapa, hata ikiwekwa taarifa habari ya Kiingereza unacheka cheka tu wakati uko watu wamekufa na mafuta ama corona, wewe unacheka tu. Jamani, mimi nishaongea sana, naona mmechoka bwana. Kampala mbali, saizi usiku muda wa kupumzika. Sasa hapa kitu cha msingi mnaweza mkaangalia kitu chochote mnachokitaka. Sasa hivi hatugombani tena kuhusu masuala ya TV. Kipindi kile mlikuwa mkirudi nataka mjisomee, lakini sasa hivi hamna kitu chochote cha kujisomea. Mtapata muda wa kurefresh mind, mtaangalia TV. Kuna filamu za Kitanzania, Bongo Movie zinaitwa, zipo hapo. Sasa hivi Watanzania wanajitahidi bwana.
Filamu za seriazi watu wanajitahidi, wanafanya kweli kazi. Kuna watu wanapigana kweli kama kina Jet Li. Watu sinema zina maadili. Wameacha kuvaa vibukta bukta vyao vile nusu uchi vile, sasa hivi wameacha wale waliokuwa wanafanya vile, watu wamekataa. Kwa hiyo sasa na nyinyi muangalieni mpate maadili ya Kitanzania. Mmetoka Tanzania muda mrefu bwana.
Sasa hapa mtakaa wenyewe, mtaangalia movie hizo mpaka saa 10.
Hiyo sasa shauri yao. Alafu mke wangu mimi kiuno kinaniuma leo toka mchana bwana.
Pole mume wangu.
Uje na kiwembe na maji ya moto je kumkata kucha. Sawa sawa.
Sawa mume wangu, nakuja sasa hivi.
Alafu nataka uje kunyoa pambo. Cheki nyeta. Tia vibao.
Ila leo mmechoka na safari, sasa nitakuwa mngepumzika kwanza. Kesho ndo mwanze mambo yenu ya movie haya.
Tumechoka ndio, lakini tutajitahidi tuangalia kidogo, afu tunapumzika.
Haya, ngoja mimi nikapumzike. Usiku mwema.
Sawa.
Nachukua remote angalia.
Hati.
Oh.
Hivi unajua leo ndio birthday ya rafiki yetu Zeina?
Hivi kweli ni leo?
Na nilijua tu umesahau.
Unadhani mimi huwa nakumbuka ya mambo ya birthday?
Na hatuwezi kukosa. Si unajua rafiki yetu tumekuwa naye, tumeketi dawati moja.
Unategemea kwenda?
Tunaweza kukosa.
Haya, tunatokaje?
Na ndio maana nimekufuata hapo dadangu.
Kakako mwenyewe ndo kama unavyomjua.
Sasa unaenda kuongea nawe si mkubwa. Basi tuongee na wifi.
Huyo wifi mwenyewe ndo atatupa ruhusa.
Ndiyo anaweza katuruhusu tena, ukienda kuongea naye wewe ndio itakuwa vizuri.
Alafu happy birthday yenyewe anafanya wapi?
Kule bichi.
Mawifi zangu nawaona mnaongea mawili matatu hapo.
Na sisi tunakuona.
Na venyewe mnapendana basi.
Tena tuna maongezi na wewe.
Maongezi?
Ndiyo.
Haya basi sawa, mnifate au niwafate?
Tunakuja huko huko.
Haya njoni. Ehe, niambieni.
Mwambie.
Tumwambie wewe.
Mbona mnakanyagana? Kwani kuna nini?
Eti wifi. Tulikuwa tunataka kwenda kwenye happy birthday.
Happy birthday? Wapi?
Huko bichi.
Bichi.
Ndiyo.
Afu wifi tunaenda kula hata hatuchelewi.
Kwa hiyo
Ndio tulikuwa tumesema tumekuona tukasema tuje tukwambie utupe ruhusa twende.
yaani mimi niwape ruhusa. Baada ya kumwomba kaka yenu ruhusa mnaniambia mimi.
Sasa si ndio wifi yetu.
Kwa hiyo nia yenu nyie mnataka mnipe mimi kesi. Sasa cha kuwasaidia hapo nimwite kaka yenu muongee naye.
Umwite kaka.
Huyu kaka si atatuelewa. Bora uende wewe.
Ah, kumbe nyie mnajua jinsi alivyo, mnataka mnipe mimi hiyo kesi.
Usituitie bana, tupe tu ruhusa, tunaenda tuchelewe, tunawahi.
Mmeailisha eh?
Basi nenda, nenda.
Wewe.
Nenda kamuite tu, sasa tutaenda. Nenda.
Ngoja niwaitie kaka yenu muongee naye.
Akija tunaongea naye wewe.
We. Wewe si ndio umesema kuna happy birthday, utaongea mwenyewe.
Ndio.
Basi mimi siendi. Aga kivyako mimi siendi.
Dada.
Siendi.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi?
Samahani mume wangu, nimekusumbua.
Ni kweli nimechoka, nikasema nijipumzishe. Wewe naye tena unashindwa hata kutumia akili. Kwa mume wangu kachoka na mizunguko ya kutwa, nimwache apumzike. Kuna habari gani?
Farhat na Munila wana maongezi na wewe, wameniagiza nije nikuite.
Sasa hayo si mambo ya kike hayo, unakaa unazungumza nao mwenyewe mpaka mimi nitie neno. Wewe huwezi kuzungumza nao mawifi zako.
Nimeomba waniambie wanachotaka kusema, lakini wamekataa, wamesema wanakuhitaji wewe kakaao.
Msichokijua nilikuwa nimelala naota niko juu ya farasi. Farasi anakimbizana na ngamia, nkaruka kutoka katika farasi nkapanda ngamia, yule ngamia na kijiburuji pale juu. Basi nimepanda ngamia, ngamia kainuka. Wewe unaniamsha mke wangu.
Pole mume wangu, najua umechoka sana.
Nenda kawasikilize dakika 3 tu utarudi. Pole mume wangu, najua nakusumbua.
Kiukweli umenisumbua kweli.
Pole.
Kunisumbua umenisumbua. Vipi nyie? Mmeniita, nimekuja kuwasikiliza. Mna kazi ya kutakuana takuana kama mamisi. Na nini? Vipi?
Sasa mseme.
Kaka, si tuna rafiki yetu anakaa hapo anaitwa Zena, tumesoma naye. Asa leo ndo siku yake ya kuzaliwa, ametualika ndo tukamwomba huyu wifi, akasema kuite wewe.
Nimeelewa kama sijaelewa. Yaani huyo rafiki yenu leo siku yake ya kuzaliwa. Kazaliwa sasa hivi.
Yaani leo ndo kumbukumbu yake ya kuzaliwa, yani happy birthday.
Happy birthday. Ile watu wanakula mijikeki ile. Kwa hiyo sasa mmeshajiandaa kwa ajili ya bichi au bado?
Yaani tukitaka kwenda tunavaa nguo zingine afu ndo tunaenda.
Mlishanunua eh?
Zipo ndani.
Zimo humo humo ndani.
Hebu njoni kidogo basi, kuna vitu niviweke sawa. Hebu njoo. Sense kabisa. Sense. Tena mkome. Iwe mwanzo na mwisho kuja kuniambia habari za kijinga. Shenzi ni kabisa la amal. Maaluni mkubwa. Wewe unakuja kuniamsha ndani nimepumzika na kuja kuambia habari za kijinga. Na kuja kuambia habari za bichi na auliza mara mbili bichi. Bichi ni zile watu ambazo wanaogelea wanajibu wakavaa nguo za utupu. Tunaona kabisa katika vyombo vya habari watu wako bichi wanavaa vinguo, kinguo kipo kama miwani kinapita sehemu moja kuliko bakia kote kuko wazi. Wewe mwanamke una akili gani wewe? Sasa unikome iwe mwanzo na mwisho kunitia vitu vya kijinga jinga. Ng'ombe wewe, nasema iwe mwanzo na mwisho. Hiyo tena advertise sinema bado.
Hodi. Shikamoo.
Maraba, vipi?
Safi. Nilikuwa namuulizia msichana mmoja hivi anaitwa Munira.
Munira.
Sijui unamjua?
Namjua, wewe unamjua?
Mimi namjua, ni classmate wangu, nimesoma naye darasa hili moja. Kiti chake hiki hapa, mimi hapa. Bennett mpaka tunamaliza shule. Ni muda mrefu sana sijaonana naye, kwa hiyo nimepita hapa nikasema ngoja leo ni msabahi kidogo. Si unajua ma classmate wale.
Kwa hiyo shughuli zako ni kutembelea watu wote uliosoma nao.
Inategemea, yule alikuwa close sana na mimi. Yaani tumesaidiana sana tukiwa shule. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwangu. Nikaona bora nije kumuona.
Okay. Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nimependa utaratibu ambao umejiwekea, huo ni utaratibu mzuri. Wa kusabahi watu na nini, kwenda katika majumba yao, unagonga geti kifahari nini, safi sana hiyo.
Wakusabai watu.
Hamna shida ndugu yangu.
Sasa sijui unaweza ukaniitia?
Kwa nini nikuitie nje bwana? Kwa nini nikuitie nje bwana? Hapa kwako bwana. Nini nje nje bwana?
Nashukuru sana. Na sina tatizo naye yule.
Haya bwana, pita ndani bwana. Umeona unamjua?
Namjua, nimesoma naye na achaje kumjua.
Haya, tulia basi, tulia basi. Si unamjua?
Kwani tatizo namjua.
Haya, tulia.
Natulia.
Haya, tulia. Munira. Munira. Hebu njoo. Munira. Huyu unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa G.
Wewe bwana unasema anaitwa nani?
Yaani shule wananiita Gelvas, lakini huyu alizoea kuniita G kifupi.
Ah, yaani huyo Gelvas na huyo G ni mtu mmoja. Ah, na yule unamjua?
Yule Munira
Munira. Ah. Pale nje kuna neno la Kiingereza uliongea. Ulisema yule ndo nani?
classmate.
Ndo hivyo?
Classmate.
Classmate wako. Kwani hii classmate na ile zamani wakati tunasoma kipindi hicho unaenda na kidumu na ufagio, kulikuwa kuna neno fulani hivi, kuna likule kichwaje ndani kuna kuwa kuna kama kijirula hivi, kile kijirula kina kama kijisindano, alafu kuna kuwa na kijipenseli, alafu kuna kuwa na kijifutio. Kile kidubwasha kile kilikuwa kinaitwaje kile?
Ile walikuwa wanaita compass.
Compass.
Au kwa kifupi wanaita mkebe.
Tofauti na hiyo nani sasa hiyo classmate.
Ile ni compass, hii ni classmate.
Ah, vizuri. Sasa vizuri, tutaelewana tu. Wewe njoo mara moja.
Mzee mstaarabu sana huyu. Inaonekana ana heshima kweli.
Safi, safi sana ndugu wangu. Mimi napenda uwe na ukarimu. Sio mimi nilio vizuri.
Ndiyo.
Na dream zangu nataka uendelee kusoma, uwe mkubwa. Ufikie masomo makubwa sana. Unasema yule bwana ni nani?
Yule classmate wangu yule.
Classmate. Ndio darasa moja.
Darasa moja.
Aha. Sasa mwalimu wenu wa Kiswahili alikuwa akiitwa nani?
Mwalimu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Kaboma.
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 Vizuri mamangu. Ah, subiri, subiri hapo. Hapo hapo tulia. Usitingishike, usisimame. Yaani tulia hivyo hivyo. Sawa? Ah. Maana mnasemaga nini? Sasa bwana mkubwa, umesema yule ni nani?
Naam mzee wangu. Yule ni classmate wangu.
Classmate.
Classmate darasa moja.
Tuiweke Kiswahili, classmate.
Darasa moja.
Safi. Mwalimu wenu wa Kiswahili alikuwa akiitwa nani?
Mwalimu wa Kiswahili Mwalimu Masanja.
Ha?
Mwalimu Masanja.
Masanja. Safi. Msubiri narudi.
Sawa sawa.
Tulia hapo hapo mwanangu.
Sawa mzee.
Ah, unajua hivyo. Nafurahi sasa. Mnazidi kunifurahisha. Lazima tujue utofauti kati ya jumlisha na msalaba. Kuna x na kuzidisha. Lazima tuelewane vizuri. Mwalimu wenu wa mathematics alikuwa akiitwa nani?
Wa mathematics alikuwa anaitwa Chua.
Chua. Yule wa Kiswahili Kaboma. Ah, safi. Safi sana eh? Munira safi eh?
Yeah.
Unasikia mpaka jogoo linalia kokoko, yani safi limekubali majibu yako. Wewe utafurahi maisha ya humu ndani. Na yule ndo huyo classmate wako.
Classmate wangu.
Hiyo hiyo unayotaja. Mwalimu wenu wa hisabati alikuwa akiitwa nani?
Mwalimu wa hisabati Mwalimu Mbuzi.
Mbuzi. Mbuzi. Nyie kiboko, mbuzi anasomesha watu.
Sio mbuzi mnyama, mbuzi mtu.
Ah, yani huyo mbuzi ni binadamu. Jina lake la ubini ndo anaitwa mbuzi.
Anaitwa Mbuzi.
Sio zile mbuzi tunazojua za kulia me, sio mbuzi hizo.
Mwalimu Mbuzi.
Ah, mwalimu Mbuzi ndo alikuwa mwalimu wenu wa mathematics, hisabati.
Hisabati. Hisabati.
Safi, majibu yako yamejitosheleza vizuri tu.
Najiamini, nashukuru mzee, ndio maana nikajiamini na nikaja kwako na nashukuru kwa ukarimu wako.
Na mimi pia nashukuru kwa kujiamini, kujifanya wewe kama ndio jemedari. Kitu kizuri sana. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Mzee mbona anipiga tena?
Ah, mwanangu.
Mbuzi anaitwa Mbuzi kweli, ni mwalimu Mbuzi.
Mwalimu wenu alikuwa akiitwa mbuzi. Tulia, tulia, tulia.
Yule mbona anipiga sasa?
Atulia.
Yule ni classmate wangu.
Na mimi ni classmate wenu pia.
Sasa mbona hivi?
Kwani mimi hukuniona darasani?
Sija kuona mzee.
Mimi sasa ndo nilikuwa kila anja pale mbele, wakati yule yupo classmate wenu, mimi ndo nilikuwa nafagia. Hukuniona?
Sikukuona.
Shen maalum. Safi sana, hiyo nzuri. Safi, eh. Naongeza kozi tatu hapo. Kumbe rahisi kuruka hapo, natia na senyenge na ule waya wa juu. Wewe sasa utanijibu vizuri. Sasa wewe utaruka wapi? Kuruka unaweza kama yule. Wewe unanitania siku hizi? Yaani imefikia kipindi huniogopi mpaka unaleta wanaume zako nyumbani.
Hapana kaka.
Unanizoea. Unanimudu.
Hapana.
Sasa leo unalala kwenye banda la kuku.
Kaka.
Yaani wewe hustahili tena kukaa ndani. Ah, usinitembeza kaka. Wewe utakaa huku.
Wifi!
Wewe usinijibu hivi. Usinijibu hivi. Yaani wewe unatakiwa kukaa nao ni hao. Hao kuku.
Wifi!
Hao kuku ndio utakaa humu. Ng'ombe mkubwa.
Nisamehe.
Wewe na ule wako nikuta umetoka huko. Eti huyo mwalimu wa hisabati alikuwa anaitwa Kaboma. Yule sijui mwalimu wa hisabati alikuwa anaitwa Chua. Ng'ombe wewe.